Bwana mshow up leo. Vibe la leo likoje?
Leo vibe la leo mwanangu usipime. Yaani mpaka hapa na hapa.
Sio mchezo.
Yaani vibe, yaani vibe
Vibe leo kama unavyoona yani. Kama unavyoona Mshiba. Tupo sana. Tupo na mwanetu sana.
Umeona hapo.
Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela.
Ubaya Bana, mnamwambiaje huyo jamaa?
Ubaya Ubwela.
Mnamwambiaje huyo jamaa?
Atasubiri sana.
Njoo, njoo, njoo hapa, njoo hapa.
Sikiliza. Yanga inatisha.
Yanga
Kwa kikosi walicho nacho mimi mwana Simba. Yanga wanatisha.
Baba, ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ubaya umerudi, ubaya umerudi. Kuna mtu mmoja wa kumuita Joshua Mutale, mtu hatari. Yaani sisi tunamuita Kylian Mbappe, mtu hatari. Watasubiri, tusubiri tarehe 8. Kwenye 8 8.
Kinatisha.
Yanga wanatisha.
Sisi hapa tunaanza kujenga kikosi chetu miaka 24, miaka 23. Maingizo ni mapya. Yanga wanatisha.
Bana. Yule jamaa anasema kwamba Yanga kaikubali. Ikiwa nyuma yako kuna mwana Simba anasema kwamba tarehe 8 atawakomesha. Wewe unasemaje?
Huyu anaona aibu tu.
Anaona aibu.
Anatamani kurudi Yanga.
Anaona aibu.
Anaona aibu.
Naona aibu. Naona aibu.
Huyu anaona aibu.
Ubaya.
Tumekuja naye kwenye gari moja.
Ubaya ubwela.
Hivi mbotoka huko kote alikuwa anajisikiaje?
Nani malipia?
Yaani alikuwa anasikia raha, anafurahi.
Nani malipia? Nani malipia? Nani malipia? Nani malipia? Nani malipia? Ubaya, ubaya ubwela. Ubaya ubwela, ubaya umerudi. Ubaya umerudi, ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Bwana, nguvu unayo?
Sana, sana.
Kivipi wakati unaambiwa ubaya ubwela?
Tukutane tarehe 8.
Kama yote ni mbwembwe.
8. Mbwembwe zote hizo.
Unaona kitu gani ambacho wewe, kitu gani ambacho unacho unachojiaminisha ambacho unaona kwamba utawapiga watu na
Mimi nina watu kaka. Mimi nina watu.
Kitu gani?
Na Joshua Mutale mtu hatari. Na Mukwala mtu hatari.
Huyu hapa anachotambia huyu kama upepo, huyu anafukuza upepo. Huyu pale umeona yule Mutale yule. Huyu anakutana naye kwa safu, shughuli imeisha.
Imo hiyo baba.
Yo kwasi, yo kwasi. Na mtu hatari pale, na mtu hatari pale, na mtu hatari pale. Na mtu hatari pale. Fernandez, Fernandez, Deborah Fernandez mtu hatari. Huku kaeka.
Huyu anatamba na Deborah.
Ana mtu hatari. Fernandez. Fernandez mtu hatari. Fernandez mtu hatari. Anapachika anakwambia.
Kama na Deborah.
Baba, simuona jana ile? Simuona jana, hujaona ile?
Nimeona.
Hujaona ile?
Nimeona.
Yale mambo ya mtu mmoja kutoka Manchester.
Huyu Deborah ndio mjua sisi. Deborah kwa anacheza Simba Queens.
Ona, kuna mtu mmoja, baba, kuna mtu mmoja yuko Manchester pale. Anaitwa Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes.
Ya.
Wewe ogopi?
Ubaya ubwela.
Ubaya
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Ah, poa mwanangu, poa, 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 poa. Nipo na Jobu, mwana kavimba kifua nini, ni mwana Young Africans, lakini vile vile amechagua jina hili. Mimi nataka nijue kwa nini kachagua siku ya leo ya Yanga Day kuchagua jina hili. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Kwa nini Jobu kifuani?
Ni kwa sababu duniani ndo mchezaji namba 1 nayemkubali.
Duniani.
Duniani.
Unaona kuniambia kwamba Yanga ni dude moja kubwa.
Yanga ni dude moja kubwa, halizungumziki yani. Mtoto mdogo mchanga, wakubwa, wakina mama, mabibi, wazee, wote wakikaa wanalizungumzia hilo dude kubwa ambalo lipo duniani, linasumbua duniani kwa kweli.
Duniani linasumbua.
Duniani linasumbua.
Ndio maana una kofia ya Young Africans, lakini vile vile michoro ambayo ikiongozwa na jina hilo la Young, kuna gloves. Kitu gani ambacho wewe kinakufanya paka uweze kuvaa husika kama shabiki wa kweli wa Yanga?
Sisi wa Tanzania kuna wakati mwingine tunajisahau. Tunasahau rasilimali zetu, halafu tunapokea wageni wanaokuja tunawashabikia sana kuliko wenyeji wa kwetu. Ila mimi nikaona sio kweli, wenyeji kwanza halafu wageni baadaye. Ndio maana nikachagua nembo hii hapa ambayo ipo kifuani, na nina muda mrefu sana naitumia nembo hii ya Dickson Job, na Jobu mwenyewe ananikubali na mimi namkubali.
Jobu mwenyewe anakukubali na wewe unamkubali.
Jobu mwenyewe ananikubali na mimi namkubali.
Bana, nyuma kuangalia watu wanazidi kumiminika, ni vibe kubwa sana, watu wa usalama wanajaribu ku maintain. Kwako wewe unaionaje?
Hii ni vita waliotangaza wao. Wametangaza wakasema ubaya ubwele, wametangaza wao. Sasa washuhudie sasa kinachokuja kutokea.
Udugu mara katolila katoa.
Usipende sana kutangaza vita kwa watu wenye akili zao.
Hii ndio vita tunawajibu vita yao walioitangaza jana. Hii ndio vita, ukisikia mwananchi ndio hii hapa. Ukisikia wananchi ndio hawa hapa. Hakuna mwingine zaidi ya wananchi, ndio sisi tuko hapa.
Vita vita.
Vita ni vita, ndio hii hapa waliotangaza.
Wachezaji gani ambao au watu gani? Tajia watatu tu list ya wachezaji ambao unahisi kwamba wanaweza wakawanyoosha tarehe 8.
Mwenye funguo yake Aziz Ki, mwenye funguo yake.
Aziz Ki?
Halafu kuna mtu mmoja anachinja afu huko anafurahi sana.
Nani huyo?
Anachinja, wanamjua, yani anachinja afu huko anafurahi. Anaitwa Mpumelelo Dube.
Puma Lelo.
Mpumelelo Dube.
Sio mchezo.
Alafu kuna mtu mwingine mwaka jana alipiga kwenye mguu wake yeye mwenyewe, akapiga chuma mbili kwenye mguu wake yeye. Hasemeki, hasemeki, yani haonekani. Msemaji wao alisema kitoto cha shule kinanyoa kama wanafunzi, halafu kikatumbukiza chuma mbili kwa mguu wake yeye mwenyewe. Ndio kilichotokea, na huyo yumo katika watu wa kuwanyosha.
Bwana.
Yeah.
Okay, basi mimi nataka utumie nafasi hii sasa kuongea na mashabiki wenzio hasa wa Yanga na wakiwa katika wanazidi kumiminika eneo hili, nini cha kuambia kama kitu ambacho mojawapo chenye kukupa furaha siku ya leo, siku yenu, siku ya sikukuu, lakini vile ni siku kubwa mno kwa Yanga?
Aise, mwana Yanga mwenzangu ambaye uko nyumbani, ambao utaniangalia, ambao unaniangalia, ambao yani unaangalia kila kitu kinachoendelea, aise umekosa vitu vingi sana, umekosa raha. Kwanza mimi na uhakika ungekuja kwa Mkapa ukiniona tu wewe mwenyewe ungefurahi, japokuwa hapo ulipo unaniangalia unafurahi, lakini nashukuru sana. Hii ni siku moja nzuri sana, tunafurahi kwa kweli. Waliokuwepo uwanjani ambao hawajafanikiwa kuja wanaangalia, wanaona kinachoendelea. Hii ndio vita tuliokuwa tunaitaka. Tunashukuru sana, imefanikiwa.
Nashukuru sana.
Asante sana.